Itakapotokea kuna mgombea pekee kwenye nafasi yoyote ya uchaguzi kwa mwaka huu, tutapiga kura za ndio au hapana. Mtu atashinda kama atapata kura nyingi za ndio. Maana yake kwa uchaguzi wa mwaka huu hatutakuwa na mtu kupita bila kupingwa. Katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwaka huu unasimamiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zimeshatungwa tayari. Kwa mfano, sheria mama inayosimamia uchaguzi huu ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, lakini pia tutakuwa na sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya sura 287, tutakuwa na sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura 288. Lakini mbali ya sheria hizo kutakuwa na kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji, kutakuwa na sheria kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya kijiji kwa kanuni ya mwaka 2024. Pia tutakuwa na kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake kwa sheria hizo. Kwa hiyo uchaguzi huu utaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni. Hayo nataka tu wananchi wayafahamu ili zoezi linapoanza wajue nini ambacho kitakwenda kufanyika.